Kidogo kuhusiana na tamasha la Simba Day.
Bado tunatafuta, yani tuishaizungumzia yote jamani.
Kidogo, yani nataka tuzungumze kidogo. Najua wewe ni kati ya wachezaji ambao wamewahi kufanya vizuri ndani ya Simba. Hii leo umekuja wakati Simba pia inatimiza miaka 90.
Okay. Ni kitu kizuri hapa nimerudia kama familia, ni kama unarudi nyumbani, kama kuna sherehe ya familia, ni kitu kizuri. Naona wanatimiza miaka 90, ni kitu kizuri na nimefurahia sana kuwa pamoja na.
Simba wamecheza na Polisi ya Kenya, lakini matokeo si rafiki kwao. Pengine kwa namna ambavyo umetazama mchezo, ukipata nafasi ya kukaa na viongozi wa Simba, utawaambia waongeze nini kuhakikisha kwamba msimu wanafanya vizuri?
Ni mapema sana kufikiria hivyo, yaani unajua mtu akipoteza nyinyi mnafikiria kila kitu kimekuwa kibaya. Hii ni mazoezi kwao binafsi, ukiangalia ndo wanajiandaa, mechi zenyewe hazijafikiwa, so hapa ni muda wa kocha kuangalia nani anaweza akaingia kwenye kikosi chake, nani hawezi. So ndo muda bado ndo wanaanza kutengeneza kikosi.
Unaamini Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Yanga kwenye mchezo unaofuata wa dabi?
Yaani ndo nimesema sasa hivi wanajiandaa, inategemea wao wamejiandaje. Mchezo wa dabi aweze kuja na results kusema ndo hivi na hivi. Sasa hivi tukiongelea hii mechi kama ndo tunaongelea hii, ni kama wanajiandaa. Hii ni tamasha yao, sio ya kusema ni machi ya ushindi watafute nini. Okay, lazima apate ushindi, lakini kujiandaa ni kama mazoezi, kujiandaa na mechi ijayo.
Kagere, umehudumu Simba kwa muda mrefu, pengine tutarajie siku moja tukuone ukiongoza benchi la ufundi la timu yoyote kutokea hapa nyumbani Tanzania.
Inawezekana inshallah.
Tutarajie lini pengine?
Siwezi sema, Mungu ndo anajua.
Unawaambia nini Watanzania na wanasimba kwa ujumla ambao hii leo wamefurahi kukuona?
Siwezi sema mengi kwa sababu nao wanajua upendo niko nao kwa timu, ndio maana waliona walinikumbuka, wakaona tu hata walikuja kule walinikumbuka, wakaniita pamoja, tukawa pamoja nao, so ni kitu kizuri sana.
Mimi nakushukuru.
Asante sana.
Na wewe kila sehemu useme. Yeah.
Asante sana mwenyekiti.
Na.